Wameshona hapo hapo na maandalizi mengine yanaendelea. Ni kampuni moja ipo Italia. Kwa hiyo kwa sababu kama CAF organize all huku, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna kazi kadhaa zinaendelea. Kazi kubwa zaidi ni taa. Taa zile zote zinaondolewa, tunaweka taa nyingine 269. Wameweka pia na kuna shughuli nyingine zinaendelea kwa sasa, inafanya kazi, lakini kwenye ukarabati mkubwa kuu ile water system yote itaondolewa, itawekwa nyingine. Kwa sasa hivi tuweze kucheza tarehe 20, bado tutatumia ile ile tarehe 20 mwezi Oktoba, mechi ya kwanza ya ufunguzi kati ya na Al Ahly, na mechi ambayo tumepewa heshima, ndio mechi ya kwanza katika historia ya mashindano haya, na mechi ya ufunguzi itafanyika hapa. Rais wa FIFA anakuja, rais wa CAF anakuja. Nilikuwa namwambia Mheshimiwa Chalamila, sasa hivi yeye tayari amekuwa mtu mkubwa kwenye haya mashindano, na tukakubaliana kwamba hata kwenye AFCON 2027 wale wakuu wa mikoa wengine inabidi wamuombe yeye, akiamua ndo atagawia mechi moja mbili, lakini zote zitakuwa kwake. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukarabati mwingine unaendelea, ile eneo la VIP hapa zinawekwa siti ambazo zitakuwa ziko kwenye level zinashuka hivi na style ya makochi, ili hata mtu atakayekaa kwa nyuma aweze kuona mchezo ukiwa unaendelea. Ile mfumo wa zamani ilikuwa watu wa nyuma wanapata shida. Kwa kuna vile viti, na ile sio maagizo kwa ajili ya CAF, hapana, ni sehemu tumejiongeza wenyewe. Kwa tunatengeneza ile, ikifika tarehe 10 kila kitu pale kinakuwa kimebadilika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa ajili ya hivi viti vya blue, lakini kwenye ukarabati mkubwa tulikuwa na mawazo zile tunaziita directors box, tunazifanyia ukarabati na tutakabidhi kwa kampuni ambazo zitakuwa zinatulipa kwa mwaka kama corporate packages. Kwa hiyo kwenye ukarabati mkubwa zile zote kule tutazifanyia ukarabati mkubwa na tutaongeza lift mpya ambayo itakuwa straight na kwenda kule, ili watu wanaokwenda kule wasiweze kutumia lift pamoja na watu wa kawaida. Na screen pia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, itafanyiwa matengenezo. Hii itatoka kabisa, lakini kwa maana hii mechi itafanyiwa, itawekwa ya muda kwa ajili ya mechi ya tarehe 20. Yes. Lakini baada ya hapo itatoka kabisa, itawekwa ya kisasa zaidi. Na pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika ukarabati mkubwa viti vyote vinaondoka, vinaondoka, tunaleta viti vingine. Hivi tutavipeleka kwenye viwanja mbalimbali hapa nchini kwetu, na tulikuwa tunanong'ona hapa basi na kule na Mungu angalau vichache vitakwenda, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nilikwenda kuukagua Mheshimiwa, toka nimekuwa waziri wa wizara hii, uwanja wa kwanza kuukagua ulikuwa na Mungu. Kwa hiyo niliona ile hali na tutafanya jambo pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na pia kuna Mina Media Tribunal pale unakuwa na simenti nyeusi nyeusi. Tumeng'oa viti, tumeongeza upana wa ile sehemu, tumeweka piping kwa ajili ya cabling ya internet. Kwa hiyo watu wa media watakaa pale na meza zao, na tunaweka high speed internet. TTCL wako hapa sasa hizi, utaona Mheshimiwa Waziri Mkuu wanaendelea na kazi na wametuambia kuanzia kesho high speed internet inaanza kupatikana hapa. Kwa hiyo watu wa media ni 10 GB. Watu wa media watakaa pale, wataweza, wanataka kustream live watastream live, wanataka kutuma instantly watatuma moja kwa moja, na pia kutakuwa na distribution point zile za internet 50.
Kwa uwanja mzima, kitu ambacho hakikuwepo, kwa sababu wakati wa mechi mara nyingi hapa watu wanashindwa kuongea hata na simu za kawaida. Sasa ile internet itasaidia kuweka mawasiliano hata angalau ya WhatsApp na habari nyingine. TTCL tumeweka hiyo, lakini watu wa Simba pia wao wanakuja kuongeza mobile internet nyingine. Wameshaingia makubaliano na kampuni, wataweka kwa ajili ya mechi ya tarehe 20. Hii mheshimiwa inatoka na pale unaona tumeshapiga rangi ya blue mpya. Hii kapeti yote itatoka, tutaweka kapeti nyingine ya waziri mkuu. Media pavilion ni pale ambapo wanapiga simenti. Tunaua level mbili, tunaua inakuwa moja. Kuelekea level mbili, pale watakuwa wanakaa waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kufanya kazi yao. Naona sehemu zote pale katikati na kule nyuma ndio sehemu ambayo ni the best view. Kwa hiyo pale tunakwenda tunaangalia na wenye African Football League wametukubali, kwa hiyo tunafanya huko na kuwapima wachezaji kama wanatumia dawa za kuongeza nguvu na kusisimua misuli. Wanafanya sampling baada ya mechi, wale wataalamu wenyewe wanajua, wanachagua wachezaji ndio wanafanya vipimo, sio wote. Labda saa nyingine kupitiliza, lakini kama wote wako level, unafanya tu random sampling. Yes, kunakuwa na wataalamu. Ni kweli. Hapa ni sehemu ya mapumziko, huku kuna sehemu ya kuchukulia hizo sampuli. Kuna vyoo kule, kunakuwa na vyoo, panakarabatiwa, furniture zitawekwa mpya. AC ishakamilika, AC system inafanya vizuri. Kwa hiyo ni furniture na ukarabati ule wa mwisho. Naamini ikifika tarehe 10 ya mwezi wa 10 kila kitu kinakuwa kimekamilika. Yes. African Football League, chumba hiki kitawekwa vifaa vyote na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo Muhimbili ndio wataleta huduma zote hapa. Manesi, madaktari, kila kitu kutoka Muhimbili na vifaa vyote. Kwa hiyo tuna Muhimbili hapa uwanja wa Taifa
Security ya mchezaji imeangaliwa sana sasa hivi.
sana sana, kwa sababu hasa wachezaji kabisa.
Imekuwa delicate. Naiona pia ile sensitivity ya afya ya mchezaji kutoka ndani ya uwanja. Yaani siku hizi ukijikwaa kidogo tu filimbi. Mtu akiugusa kidogo tu filimbi. Na mwingine akiamua kujiangusha filimbi. Naona wachezaji wameangaliwa sana pia sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli tume matukio duniani kote kwa wachezaji kufa uwanjani. Sasa toka pale mchezaji akianguka, huwezi kujua ni kuanguka kwa kawaida au ameanguka kwa hatari zaidi. Wengine mpaka wanajing'ata ulimi, kwa hiyo inakuwa zaidi. Yes.
Oh, nzuri sana.
Asante.
Nyuma yangu ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa na Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF pamoja na Waziri wa Michezo Damas Ndumbaro. Baada ya ukaguzi wa dimba la Benjamin Mkapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu sasa anakwenda uketi kuwaambia Watanzania kwenye kile ambacho amekuja kuwafanyia hapa Taifa Stars. Dimba la Benjamin Mkapa liko tayari kwa ajili ya mchezo wa AFL tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023. Huyo hapo Mheshimiwa Waziri Kassim Majaliwa.